You're bombing like a bomb with Giant Man.
Ni mwezi Oktoba tarehe 27 zilitoka taarifa ya kuwa mtandao wa Twitter umebinafsishwa kwa tajiri mkubwa ulimwenguni Elon Musk, na Elon Musk alinunua mtandao huo kwa takriban kiasi cha fedha dola bilioni 44, na ni mengi ambayo yameweza kutokea tangu awe mmiliki wa mtandao huo, ikiwemo kudai ya kuwa umeshuka thamani toka kiasi cha fedha ambacho alikinunulia, ni kudai ya kuwa hauna thamani tena ya dola bilioni 44, lakini kuja na mfumo wa kuwatoza watu ambao wana badge, yani zile blue ticks, kiasi cha fedha kila mwezi, na alitambulika kama CEO wa mtandao huu wa Twitter. Sasa kupitia Twitter, Elon Musk ameweka wazi kuwa anajivua kiti hicho cha CEO wa Twitter na amemwajiri mtu mwingine. Aliandika hivi: nina furaha kubwa sana kutangaza kuwa nimemwajiri mtu mwingine kuwa CEO wa mtandao wa Twitter na ataanza kazi ndani ya wiki hizi 6. Na hapa ametumia neno she, so atakuwa ni mwanamke, na kuendelea kwa kusema kuwa kazi yangu kubwa itahamia moja kwa moja kuwa kama mwenyekiti, lakini pia nitabaki kuwa kama Chief Technology Officer na kuweka nguvu kubwa sana upande wa utafutaji wa bidhaa, uwekezaji kwenye software, lakini pia system operation. So hii ndio taarifa mpya kumhusisha Elon Musk na mtandao wa Twitter. So anajivua ule CEO na mamlaka yote ambayo alikuwa nao, lakini atabaki tu behind the scene na kuplay part nyingine upande wa masuala ya teknolojia zaidi kupitia mtandao huu na makampuni yake ya teknolojia. Hii ni SnS Management. Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.